Mlangali ng'ara. Ng'ara mwenyekiti wa kata ng'ara. Ng'ara kamati ya siasa ng'ara. Ng'ara watendaji wa wilaya ng'ara. Ng'ara makamu mwenyekiti ng'ara. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata kubwa ya Mlangali, ndugu katibu wa CCM ambaye ni katibu mwenezi kwa sasa wa kata hii ambayo na kaimu nafasi ya katibu kata, wajumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya kata ya Mlangali akiwemo mheshimiwa diwani, lakini ndugu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Nikisimama hapa ni bosi wangu kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ya Mbozi. Makofi mengi kwake. Mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Mbozi, wajumbe wa sekretarieti wenzangu, katibu wa wazazi wa wilaya, katibu wa UWT wa wilaya. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye uwezo wa kila kitu, lakini niwape pole kwa misiba iliyotokea. Misiba ni ratiba ya Mwenyezi Mungu, ndiyo inayoweza ikafanya tukachelewesha vitu vyote. Binadamu tunapanga ratiba, lakini Mungu akipanga ya kwake hatuna namna. CCM oye! Mimi ni katibu wa umoja vijana wa CCM, lakini leo nimevaa kofia ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. CCM oye! Na nawasalimia sana. Kikao hiki sisi ni kata kama ya 21 tulianza juzi na tunapita kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtu baadaye, chama kwanza. CCM oye! Hapa tunataka Chama cha Mapinduzi. Hatulumbani na watu kwamba nani yupo nani hayupo. Tunataka CCM kama mlivyofanya 2015 mlipiga 3-0 kwa maana ya diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Magufuli oye! Asunga oye! Minga oye! Mlifanya hivyo, ndio maana leo kimetuleta na tunakwenda kuwaambia Watanzania, wananchi wa Mlangali mliotupa 2015 tumefanya 1, 2, 5 bilioni milioni 772 7,300 hela za serikali diwani alizileta huko. Makofi mengi kwake. Alizileta kwa kushirikiana serikali za mitaa, serikali kuu. Lakini huyu lazima aseme ndio zije. Asiposema huyu haziji. Huyu akisema anamtupia mbunge. Mbunge analeta. Mbunge anaenda kuomba kule Ikulu. Zinakuja kwa diwani. Bahati nzuri Mlangali au tarafa ya Iyula, Mungu amewasaidia.
CCM oye! Kata Mlangali ina vijiji 10, ina vijiji 6. Katika vijiji 6 shule za msingi ziko 8, sekondari 2. Jumla shule zetu ziko 10. Katika shule hizi 10 tuna wanafunzi wa kutosha. Tuna shule moja ya sekondari ambayo hivi karibuni tumeshapeleka nyaraka kwa ajili ya kuisajili kuwa shule ya kitaifa ya kidato cha kwanza mpaka cha 6, Mlangali Sekondari. Nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, hasa rais wetu, kwa kutoa fursa kwamba kila tarafa, kila kata itakapofika mwaka 2025 tuwe na shule za sekondari 5 na 6, lakini tuwe na vituo vya afya. Kupitia sehemu hiyo, kata yetu ya Mlangali imekuwa kata ya kielelezo kwa wilaya Mbozi ambayo imejenga shule ya kidato cha 5 na 6 Kwa kuanza wao wenyewe kwa nguvu zao wananchi wamefanya kazi nzuri. Hatimaye mwaka huu serikali imetuunga mkono, imetupatia jumla ya shilingi milioni 29 ili kumalizia, na sasa tunatarajia mwezi wa 7 wanafunzi waingie pale kidato cha 5. Lakini mwanzo walifanya wenyewe. Nilikuwa na wenye vita ODC nyingine iliyotangulia, walianza wao wakina Uhuru Kayanga, tulifanya kazi pale wakina Kyungi, lakini iliyomaliza miaka yake mitano imefanya kazi yake, na serikali mpya tuliopiga 25 bila kila kijiji, 25 bila, si ndio tumepiga hiyo? Maana kila kijiji tumepiga 25 bila. Mwenyekiti wa kijiji mpaka wajumbe wa serikali wote CCM. CCM 25 bila kwa kila kijiji. Na sisi ndio tulikuwa wa mwanzo. 25 bila, wengine waliiga Mlangali. Tulikuwa wa kwanza kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Walioshinda hawa vijiji vyote 6 wanaendelea kufanya kazi ya ujenzi pale, wamechangia pesa zaidi ya milioni 18 mwezi wa pili. Pesa hizo zimetumika katika ujenzi, kumalizia madarasa, kumalizia mabweni, na hatimaye sasa tumeshamaliza ujenzi wa jiko zuri la kisasa. Ndugu mwenyekiti na ndugu wanajumba wa halmashauri kuu, lazima niseme hapa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri aliyotufanyia wana Mlangali. Hakuna, na ndio kweli, tuna tarafa 4, vituo vya afya viko 4, lakini cha afya kilichoongezeka kiko Mlangali, kijiji cha Ndolezi. Rais ametupa milioni 200. Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi ngapi? Milioni 200. Kazi inaendelea. Mkipita pale Ndolezi mtaona pamepakwa white cement, jengo linang'aa, linapendeza. Lakini sio yeye tu, na wananchi hao na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamechangia nguvu zao pamoja na ile 25 bilioni, wanafanya kazi nzuri. Wamechangia tofali 60,000 kwa ajili ya ujenzi ule. Wanaendelea kujenga jengo la upasuaji na jengo la mama na mtoto. Sasa nimefika usawa wa linta. Hivi karibuni tutakuwa tumemaliza. CCM oye! Haya ni mambo mazuri yaliyofanywa na serikali hii. Lakini halmashauri yetu ya wilaya Mbozi imeendelea kufanya kazi nzuri kwa kujenga maboma kwa kushirikiana na wananchi. Maboma yaliyojengwa ni 105 kwa kata ya Mlangali. Vyumba vya madarasa 105. Shomora peke yake imejenga vyumba 15. Huwezi ukavipata kiurahisi rahisi kwa wananchi wachache kama hao wa Shomora, lakini walijadhabihu, walitoa nguvu zao, wakafanya kazi nzuri. Katika kipindi hiki, katika kijiji cha Mlangali tumeanzisha shule, kata ya Mlangali tumeanzisha shule mbili mpya. Shule ya Mlenje imejengwa kwa nguvu za wananchi na Mheshimiwa Rais akatoa milioni 37 na laki tano pale Mlenje. Ni kazi nzuri ya serikali. Lakini vivyo hivyo Ndolezi imezaliwa shule mpya ya kihistoria yenye jina lenye asili ya wenyeji wa kata hii, Kimondo shule ya msingi. Wametoa eneo kutoka kwa wananchi, wananchi wametumia nguvu zao, shule imefunguliwa. Tumepata pesa milioni 62 na laki tano shule ya msingi Mlangali 25 na kule 37. Itemba shule ya msingi, Mheshimiwa Rais ametutunuku milioni 25. Zilikuwa za kujenga vyumba viwili kukarabati. Sisi tumekumuta, tumeanza msingi, tumejenga vyumba viwili na ofisi katikati. CCM oye! Ni mambo mazuri ya wanamlangali wanayofanya. Mheshimiwa Rais kupitia CCM, maana CCM anayeiongoza ni rais ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametusaidia katika kuboresha barabara yetu ya kutoka njia panda pale Maenje kuelekea Kimondo kwa awamu mbalimbali, na sasa hivi kokoto zingine zilikuwa za mwago zimesawazishwa. Thamani yake barabara ile ni milioni 400. Kama haitoshi, mwaka 2016 wananchi wa kata Mlangali tukishirikiana nao kwa pamoja tuliamua kuchanga michango Ya shilingi 10,000 kwa kichwa. Michango hiyo tulilima barabara zote za kata hii kilomita 38. Ubora na uthamani walivyokuja kuthaminisha, zilionekana kilomita hizo zilizolimwa zilikuwa na zaidi ya thamani ya shilingi milioni 88 kwa michango ya wananchi hao. Mwingine akiona wanasema Mlangali wanapendelewa, kumbe wananchi wa Mlangali wanatoa michango. Nataka niseme vizuri, na nyie viongozi mkawe mabalozi wenu. Wananchi hawa wanaumia kwa michango kwa ajili ya maendeleo yao. Huu ndio ukweli. Naomba kidogo muwe watulivu. Wanaumia kwa michango, lakini wengine wakikaa nje wanasema Mlangali kila kitu kinapelekwa. Wananchi wa Mlangali wana huruka ya ujamaa ya kufanya kazi kwa kujitoa. Ukiangalia kituo cha afya tulichosema Mheshimiwa Rais alitupatia pesa, hakikwanza hakikuota hivi. Ni wananchi wa kijiji cha Ndolezi walianza ujenzi chini ya mwenyekiti Munga. Naomba simame kwa heshima yako mzee wangu Munga Sige Kiungu yule pale ndio mwanzilishi wa kile kituo cha afya. Tumpigie makofi wana CCM wenzangu. Kupitia yeye mimi nilichofanya ni kumuongoza kutafuta ramani. Ramani kajengwa, baraza la madiwani kakagua kwamba hakuna zahanati yenye ubora kama huu, lazima ibadilishwe kiwe kituo cha afya. Hatimaye tumepewa milioni 200. Hizi ni sifa za CCM. Kwa nini tumekuja leo na maeneo mengine? Ni kuhakikisha kwamba wana CCM Tanzania nzima wawe na uwezo, hasa ninyi, wa kwenda kusema mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya kwa kipindi cha miaka mingapi? Mitano. Leo hapa tunawaambukiza mpaka kote, si tumepita mimi mwenyewe, sio? Kwa mimi nisema pamoja kwamba nasoma ilani, sio? Kwamba lengo la kuwaita wazee wetu, wazazi wetu, watendaji wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwende mkaseme kule nje kwamba CCM imefanya mambo mazuri. Tumejengewa mradi wa umeme, mradi wa umeme 2015-16 wa vijiji 6 vyote vya kata Mlangali. Umeme unawaka. Umeme unawaka. Tulipewa umeme huu kwa kuandika ombi serikalini. Tuliomba watu wa Ulaya wakatusaidia kupitia karamu. Tuliandika kuwaomba. Tulipewa vijiji 10 Tanzania.